Maneno ya mogoka, sisi watu wa pwani hatutaruhusu sumu iuzwe hapa, na nataka kuambia watu wa Embu watafute an alternative crop, walime another alternative crop, sio mogoka. Na kama watalima mogoka wauze kwao Na wakunywe, watafute alternative market na sio hapa pwani.
Alternative market.
Na nataka niambie watu wa pwani na vijana wa pwani, we will also form vigilante groups. Hii mogoka kama hata watu wamesema ingie, sisi tutasema haitaingia, because hata sisi if they think they have power na watu, sisi tulisikia wanatu threaten hata watakuja huku, hata sisi tunaweza waambia hizo gari tutarudisha, na tukan either reduce, tuzirudishe kama magari ama kama jivu. So mimi nataka niwaambie sisi hatutakuwa waoga na wao, na tunasema mogoka hapa Mombasa na coast nzima haitauzwa, na kama wanataka kutulazimisha tutapambana na wao, na sisi si waoga. If they think that we can be intimidated by them because that they have the power of the dollar, we may not have the power of the dollar, but sisi tulifukuza zamani. Kuna watu walikuwa wanaitwa wakwavi, walikuwa wanaiba ng'ombe zote Kenya nzima, lakini walifika hapa pwani walirudi na hawakupata ng'ombe hata moja. So sisi ni majasiri na tutawaonyesha this time kwamba we are not joking about this issue of mogoka, na tutaenda bunge and we have mobilized the north eastern people, na very soon utaona all the pastoralists will have a meeting kuongea kuhusu maneno ya mogoka. We'll have the people from Eastern Province wataongea kuhusu maneno ya mogoka. The people from Nyanza nimeongea na wao na wanasema pia they will have a discussion about mogoka. We will not allow one county ama two counties to destabilize and kill a whole generation at the coast. That one we will tell them, because if they think mogoka is very good, they have a big market. In fact, hao ndio wengi hapa Kenya, wauzie watu wao. That is a big market, it is enough. Sisi watu wache na umaskini wetu.